Wasanii wa kike kuna hii iko wazi inaonekana like wasanii wa kike kupeana support inakuwa ni ngumu, yaani wasanii wa kike kuto kupendana na kutokuwa na umoja kama ambavyo wasanii wa kiume wako nao.
Yes.
Utasikia leo fulani katoa ngoma na fulani ni wasanii wa kiume, lakini wasanii wa kike kumekuwa na hiyo kidogo, sio ni lack of communication, sijui tuiwekeje, lakini hamna ule ukaribu, hamna yale mahusiano, na pia kuna ile kusemana semana ni kwingi sana. Kitu gani ambacho kinasababisha hasa wasanii wa kike wanakosa ushirikiano kama ambao wanao wasanii wa kiume?
Mi nasema sisi wanawake tuna roho nyepesi sana.
Okay.
Yaani asilimia wanawake wengi tuna roho nyepesi, nisiseme wote.
Mm.
Kwa sababu kuna nyimbo ambazo wasanii wa kike wameshirikiana, nyingi tu zipo.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine anahisi akishirikiana na wewe ni kama either atakusogeza kama yeye yuko juu.
Mm.
Either atakusogeza ama kuna ile kuvimbiana tu kwamba yaani ukimtafuta anaona kama tayari yeye ehe, anaona Synergy pengine anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu kaniona niko.
Kashajipata.
Kumbe ulikuwa unahisi tu kwamba tukifanya kitu fulani kitaleta ladha fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni ile tu roho. Sijui niseme, nikisema roho mbaya itakuwa kali sana hilo neno au tuseme tu roho mbaya. Yaani mtu anahisi nikifanya na wewe either utasogea ama hii itakuletea manufaa zaidi.
Uh-huh. Okay. Uliwahi kuomba kolabo kwa msanii mwenzako wa kike akakukazia?
Yes. Wa kike, si inakaaje hiyo.
Inakaje?
Lakini mi nilishawahi kumwambia, simtaji kwa ubaya kwa sababu she's my friend, Dayna Nyange.
Mhm. Okay.
Kabla ya hii kufanya nyimbo na hapo kabla ya Mr. Blue, nilitamani kufanya kazi na mwanamke kabla ya Mr.
Mm.
Blue.
Mhm.
Nikamtafuta Dayna Nyange, she's my friend, yani sio kwamba naongea kwa ubaya kwamba I feel guilty, no.
Ndiyo. Ehe. Mm.
Nilimwambia Dayna naomba tufanye kazi fulani hivi, nikampa mpaka mchoro wa jinsi ambavyo mimi nataka. Akasema kwa sasa Synergy siwezi kwa sababu management yangu and bla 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 bla.
Mhm.
Ushaona eh?
Mm.
Kwa hiyo sijui either alikuwa anakataa ama ndo kweli management yake, kwa sababu siri tunazo kifuani na hatuwezi kupasuana tukaona.
Mhm.
Lakini yeye ndo msanii ambaye nilitamani kufanya naye kazi kwa sababu she used to be my friend. Not she used to be, she is my friend until now.
Mhm. Mpaka sasa hivi.
Yes.
Okay.
Lakini sijui kama ali-ignore ama ndo management. Kwa hiyo akili ikanijia, kwa sababu msanii wa kiume ambaye nilikuwa namfikiria tangia na anaanza music, mi bado sijaanza, sijielewi, Mr. Blue.
Mhm.
Namkubali, nahisi sijui mpaka itafikia wapi hatua. Nilikuwa namkubali sana, nikasema iko siku inshallah kama nitajaliwa kufanya music nitafanya kazi na huyu mtu.
Okay.
Na nilimfuata bye bwana, fresh sana, haina shida. Yani ilikuwa very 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 easy.
Mhm.
Yes, ilikuwa very cool.
Okay.
Sio kama Dayna Nyange.
Okay.
Haikuwa kama kwa Dayna Nyange, ilikuwa very easy. Akanambia it's okay, we can do something. Tukafanya kweli, nikamwita nyumbani kwa sababu niliita studio home, akaja akafanya kazi.
Mm.
Kwenye swala la video pia hakunisumbua kabisa. Yani it was very easy.
Okay. Na msanii gani mwingine wa kike sasa tukimtoa Dayna ambaye Synergy anatamani siku moja like tuje tufanye wafanye kazi pamoja?
Yes. Kwa sasa hivi naogopa.
Why?
Sasa mwanzo nisha tayari sijui ni kama nikuvimbiwa au management, I just don't know. Siwezi kumsemea vibaya, lakini unaweza ukamwambia mwingine tena akaleta hizi zile zile.
Mm. Ah, sasa mwingine si unaweza ukafuata ule utaratibu wa kwenda kwenye management yake kuzungumza nao.
Ila sometimes I don't know, bado kwenye akili yangu sijamfikiria wa kike na wanaume wengi nimewapanga huko.
Okay. Kwa hiyo kaanza Blue alafu atafuata nani?
Wengi tu. Kuna nilikuwa na wish kufanya kazi na Chino, niko kwenye hizo process kama ikitiki it's gonna be good.
Okay.
Yes.
Sawa.
Spotlight.